Pamoja na kwamba tunakutana ili kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa siku ile ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na hasa maeneo aliyojikita nayo kwenye swala zima la utawala bora. Tunaamini kikao hiki pia kitatusaidia kujipanga vizuri zaidi. Tunatakiwa kuwa na vision ya pamoja na tuhakikishe kwamba tunaanza kupambana kwa pamoja. Kama ni kutafsiri, kama ni kuamshana, kama ni kutekeleza usimamizi wa sheria, kama ni kutekeleza miongozo ambayo tunayo, ili mwisho wa siku tuweze kuadresi hili swala la utawala bora, lakini hasa katika eneo la maadili, hasa katika eneo la mapambano dhidi ya rushwa, na hasa katika kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais anatafuta fedha mara nyingi kwa nguvu, kwa jasho kubwa, kwa lengo la kufikisha fedha hizo kwa wananchi kupitia miradi ya kutoa huduma mbalimbali, maji, elimu, barabara na mambo mengine, iweze kufika kama ilivyokusudiwa na serikali yetu.
Kwa mifumo yetu ya usimamizi, kamati zetu ziko kwenye maforce account, lakini tusipokuwa na watu wenyewe wenye nafasi zao substantive kwenye manunuzi, weka hazina au wakaguzi wa ndani na wengine, itakuwa bado ni ngumu. Kwa hiyo kwenye hili mimi naamini na nikuhakikishie tutajitahidi kuendelea kusimamia na tutaendelea kushirikiana pamoja. Muhimu tu watu wetu wao TAKUKURU huko chini na kwenyewe basi safisha safisha ifanyike, lakini chombo cha mamlaka yao ya nidhamu na yenyewe pia kiangaliwe vizuri. Nadhani kubakia kwenye TAKUKURU tu si sahihi na hatutaweza kufika na kupiga hatua. Kwa maeneo ambayo yanapaswa kuchukua hatua za kiutawala, na sisi tutaendelea, lakini kwa maeneo ambayo yanatakiwa kuchukua hatua za kisheria, sheria ziko wazi, whether ni za jinai, whether ni za utakatishaji fedha, whether ni za kuzuia na kupambana na rushwa, kila mmoja atimize wajibu wake.
Kwenye habari ya mwelekeo wa kuzuia rushwa zaidi kuliko kupambana, hili ni suala ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akiliongelea toka alipoingia madarakani. Wewe mwenyewe umekuwa ukilisisitiza, na mapema mwaka huu tulianza kuandaa program ya uzuiaji rushwa ambayo inaitwa TAKUKURU Rafiki. Programu hii imeandaliwa kwa kushirikisha wadau mbalimbali ndani ya taasisi na nje ya taasisi, na programu hii Waheshimiwa mawaziri, iko tayari kuzinduliwa. Kama baadhi wanavyofahamu kwamba programu hii inalenga kuwashirikisha, kujenga uwezo wa wananchi na wadau wengine katika kutambua miradi ya maendeleo inayoendelea katika maeneo yao, kubaini mianya ya rushwa na kuweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba fedha za umma hazipotei, lakini malengo ya serikali yanafikiwa.
Kazi iendelee.
Tanzania.